Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi a'ta kulla shay'in khalaqa thumma hada wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu habibuna shafiuna maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, leo ni siku nyingine tena nzuri ya kusikiliza na kutazama kipindi chetu pendwa, kipindi cha Wajue Majini na Hila Zao, lakini pia Ijue Afya Yako, katika chaneli yako hii bora kabisa, chaneli ya Maalim Jabbar TV. Naam, na leo nawaletea mada ya ndoto. Nawaletea mada isemayo mada ya ndoto. Kama tunavyojua kawaida ya binadamu tunapata ndoto mbalimbali, na ndoto nitazungumzia katika mnasaba mbili. Mnasaba wa kwanza ni ndoto tunazoziota pindi tunapolala, iwe usiku au iwe mchana. Lakini mnasaba wa pili, ndoto ni mitazamo ya kibinadamu, bimaana nakuwa na ndoto ya baadaye nifanye moja mbili tatu. Na hapa leo nazungumzia ndoto tunazolala na kuota kisha tunaamka. Naam, ndugu mtazamaji, binadamu tuna ndoto mbalimbali tunazoziota. Ndoto hizo zinaweza zikawa mbaya ama nzuri. Tunasema mbaya kwa maana tukiota tuna vitisho, umekimbizwa, vitu ambavyo vinakutia hofu. Mara nyingi huwa tunasema ndoto hizo ndio mbaya. Lakini ndoto nzuri, mara nyingi watu wanasema ukiota jambo zuri likatoka kwa uzuri, tunasema ndoto nzuri. Lakini ndoto ni ndoto. Ndoto mnasaba wake ni kuleta taarifa. Ndoto ni taarifa unapewa katika njia ya usingizi, njia ya umelala, aidha umelala fofofo ama umelala mang'amu mang'amu, lakini inakuja ndoto, inakuja ruya. Unaweza ukamwota mtu, ukakiota kitu, ukaota mnyama, ukaota uko mahali tofauti na pale unapoishi. Unaweza ukaota jambo lolote, lakini hiyo ni ndoto, maana yake ni taarifa. Sasa kuijua taarifa hii ni aina gani, ama ndoto hii ni aina gani, ama ndoto hii ni taarifu nini, hilo ni jambo lingine. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ndoto zina maana kubwa sana. Nikuombe tusipuuzie mara unapohisi umeota ndoto, kuzihadithia kwa wajuzi wa ndoto, na mjuzi wa ndoto akakupa tafsiri, akakupa maana, inakuwa ni bora. Inawezekana ndoto imekuja ni taarifa, kuna jambo litatokea. Kwa maana ndoto zina nyakati tatu. Nyakati ya kwanza katika ndoto, nyakati ya kwanza katika ndoto ni nyakati iliyopita. Inawezekana ukaletewa ndoto ukapewa taarifa za wakati uliopita, kwamba wakati uliopita kulikuwa kadha wa kadha wa kadha. Taarifa inakuja kwa njia ya ndoto. Ama unaletewa taarifa wakati uliopo kwenye ndoto, pia unaletewa taarifa wakati uliopo sasa. Ama unaletewa ndoto, yaani taarifa wakati ujao.
Kwamba wakati ujao kutoka ulipoota, aidha iwe asubuhi yake, aidha iwe mchana wake, aidha iwe siku ya pili yake, aidha iwe wiki moja mbele, aidha iwe wiki mbili mbele, aidha iwe mwezi ama miezi miwili mbele, ni taarifa unaletewa kwamba kutatokea jambo kadha wa kadha, ama unapaswa ufanye moja, mbili, tatu. Ndoto zinakuja kwa taarifa, lakini ndoto zinakuja kwa maelekezo. Zipo ndoto zinaelekeza na zipo ndoto zinatoa taarifa. Kwa hiyo hizi ndoto hatupaswi kuzipuuzia. Ni muhimu kuwaona wataalamu wa ndoto. Usihofu na wala usihangaike. Maalim Jabbar tumeandaa utaratibu mzuri wa kusikiliza ndoto na kuzitafsiri vizuri kwa kina. Maana sio kila mtu anaweza kutafsiri ndoto. Ndoto zina njia zake, ndoto zina ujuzi, ndoto zina taaluma. Njoo kwa Maalim Jabbar, utatafsiriwa vizuri ndoto yako na utapewa maana. Maalim Jabbar anapatikana Kivule jijini Dar es Salaam. Panda magari, shuka Kivule shule ya msingi, waambie bodaboda wakulete kwa Hussein Hussein. Hapo utakuwa umefika kwa Maalim Jabbar. Ama unaweza ukawasiliana naye kwa simu namba zifuatazo: 0713 670 998. Naam, tunaendelea. Kwenye mnasaba wa ndoto ndipo inapatikana taarifa inayoweza kukujenga, na hasa mtafsiriji akiwa mtafsiri mzuri. Kwa mfano, unaweza ukamuota mama yako mzazi ama baba yako mzazi ama ndugu yako anakufanyia husda, anakuhusudu. Mfano ndoto hizo, ukienda kwa mtu ambaye hana taaluma ya ndoto atakwambia huyo mwanga, huyo mchawi, huyo ndio mbaya. Kumbe la hasha, hapo itakuwa na mambo mengi. Hapo tafsiri yake ni nyingine tofauti na hivyo ulivyoota. Lakini unaweza ukamuota ukaota umepata pesa, ukaota umepata riziki nyingi, mimali umejikusanyia. Kama hujapata mtaalamu mjuzi wa kutafsiri ndoto yako vizuri, basi elewa utayumba. Haina maana umepata mapesa mengi, ina maana yake. Unaweza ukaitoa taarifa ya msiba, mwingine anaitoa taarifa ya msiba, ni kweli, asubuhi akiamka msiba unatokea kweli. Mwingine anaota anapata kitu, ni kweli, anakwenda anapata kitu. Mwingine anakwenda inakuwa kinyume chake, badala ya kupata unakosa, badala ya msiba furaha, badala ya furaha msiba, badala ya sherehe kitu kingine. Ndoto zipo unaota unakimbizwa, ndoto zipo unaota unalishwa vyakula. Sio kila chakula unacholishwa au unaota unakula ni uchawi, hapana, pia ina maana yake. Zipo ndoto unaota unalishwa, zikawa ni kweli unalishwa uchawi. Lakini zipo ndoto unaota unalishwa, lakini kumbe unalishwa tiba, unalishwa neema. Mwenyezi Mungu anakupa kitu, sasa unaonyeshwa. Kwa hiyo zote hizi zahitaji ujuzi kweli kweli. Inatakikana mtu mwenye kujua ndoto hizi. Kinyume chake utashangaa unapotoshwa, unapotoshwa. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii bora ya Maalim Jabbar, zipo dawa kwetu zinazosababisha kumtibu mtu asipate ndoto za ajabu, ndoto zinazomfanya aweweseke, ndoto zinazomfanya ayumbe, ndoto zinazomfanya huyu mtu aone matatizo, matatizo, matatizo kwake. Yupo mtu apate usingizi, yaani akilala ni ndoto za hovyo, akilala ni ndoto za vitisho, akilala ni hofu na wasiwasi.
Tiba yake ipo kwa Maalim Jabbar. Zipo ndoto za ujumbe ni tofauti na ndoto za uadui. Ndoto za uadui, kwanza unaweza ukaota ukasahau, aidha ukakumbuka tukio lishatokea, yaani ushadhurika, ndio unakumbuka la, ilikuwa ndoto hii, kumbe ndoto hiyo ni ya uadui na imekufunga na imekuziba. Usiijue mapema, usiikumbuke mapema ili ukajinusuru. Kwa hiyo zipo dawa, zipo tiba, zipo dua, vipo visomo unafanyiwa. Ndoto ikija hata kama ya uadui mbele, Mwenyezi Mungu anataheri, unaijua ama unaikumbuka, unaweza kuihadithia na ukaweza kuepukana na ile shari. Unaota unakula kwenye kadanasi ya watu, yani mkusanyiko wa watu wengi, kumbe ndoto imekwambia kuna jambo la mkusanyiko, una shughuli huko mbele, chakula utachopewa usile, kina madhara, ndo umeambiwa sasa. Sasa ukisahau, manake uadui umekuvuruga, utakula utadhurika. Ila ukikumbuka kabla, maana yake utaweza kuepukana nayo hiyo shari ama huo husuda. Kwa hiyo unakumbukaje? Zipo tiba, zipo dawa unapewa. Ndoto za kheri uzikumbuke, ndoto za tahadhari nazo uzikumbuke. Kwa Maalim Jabari ndiyo suluhisho. Leo nimeona nitoe japo kwa ufupi somo hili la ndoto ambalo litakuwa ni endelevu. Mpenzi mtazamaji, usihangaike wala usihofu. Maalim Jabbar wa Kivule jijini Dar es Salaam anaweza kutimiza ndoto zako, kutafsiri ndoto zako, kukutibu matatizo yanayokusibu katika himaya yako ya maisha. Ndoto ya pili ni ile mtu ameweka mipango yake kwamba baada ya miaka kadhaa, baada ya kipindi kadhaa, Mungu anijalie nijenge nyumba, Mungu anijalie nifanye hiki, nafanya kazi kwa bidii ili nifanikiwe hiki na kile, nafanya kazi hiki, nawekeza wekeza pesa hii nikafanya kile, na ikafikia wakati ukatekeleza kweli lile jambo, ya maana ndoto yako umeitimiza. Sasa kufanikiwa ndoto yako jambo lingine na kutokufanikiwa jambo lingine. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah.